Karibuni sasa tueleze habari ya kufa na kufufuka kwa Masihi ndani ya Qur'an. Ukisoma Qur'ani sura ya 3 aya ya 55, Allah anasema hivi: idh qala Allahu, pale Mwenyezi Mungu aliposema. Wapi? Haya hii inatukumbusha tukio lililotokea. Qur'ani, Waislamu na ndugu zangu wa Kristo, imekuja baada ya miaka 600. Baada ya miaka 600 Yesu kuondoka duniani ndipo unakuja Uislamu. Wakati ya ujaja kulikuwa na Wakristo pamoja na Wayahudi wamegombana mno juu ya habari ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Kwa sababu gani? Hakuna ushahidi. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu alipofufuka alikutana na wanafunzi wake tu. Sasa Wayahudi wanahoji, kama alifufuka kweli, kwa nini hakwenda hekaluni kila mtu akamwona kama mara ya kwanza? Kwa nini atokee kwa wale tu wanaomkubali yeye? Kwa hivyo hawa wakasema huyu mtu akufa, bali wanafunzi wake wanazusha hichi kitu. Sasa kukatokea mtafaruku mkubwa. Kwa hiyo wakaendelea na kusema mambo mengine mengi ambayo nitakuja kuyaeleza vizuri. Sasa miaka 600 wanagombana. Kabla hapa mwaka wa 300, mwaka wa 325 kulikuwa na kitu kinaitwa na utawala unaitwa Byzantine Empire. Byzantine Empire. Falme hii inaongozwa na mtu anaitwa Constantine. Huyu bwana alifanya kitu kinachoitwa Nicaea Conference. Nicaea, wengine wanaita Nikaea. Nicaea Conference ilisababisha Wakristo kugawanyika katika makundi mawili. Ilisababisha Wakristo kugawanyika makundi mawili. Miaka 300 Qur'ani haijaja duniani. Kukawepo Wakristo halisi, Wakristo halisi, na kuna kuwepo Wakristo ambao si halisi, si halisi. Wakristo halisi wanaitwa Orthodox Christian. Wakristo ambao si halisi wanaitwa Roman Catholic. Wakati huu mwaka wa 325, kwa sababu palipo na Orthodox Christian nao wanaitwa Universal Roman Catholics. Kwa hiyo wao walijiita Orthodox Christians. Our Orthodox Christian waliukataa huu mkutano wa Nicaea ambao ulianzisha Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu unaitwa Trinitarian. Trinitarian. Hawa wakawa wanaitwa Unitarian. Unitarian. Yaani unajua kuna vitu vingi tunagombana kwa sababu ya watu wengi hawajui historia. Historia inatupa picha ya hapa tulipo. Kama mtu hajui historia kupitia maneno ya Mungu ni vigumu sana kunielewa, lakini kwa watu wanaojua historia ya dunia hii wananielewa vizuri kabisa. Sasa hiki kikao kilifanya kundi katika Wakristo kupatikana makundi mawili. Wakristo wanaosema Mungu ni mmoja na Wakristo wanaosema Mungu ni nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yakaibuka makundi mawili na dola likabadilishwa, badala ya kuitwa Roman Empire likaanza kuitwa Byzantine Empire, na makao makuu yakawa Constantinople ambayo inaitwa Istanbul ya leo Uturuki. Hapo sasa ndipo baada ya miaka 300, baada ikafika miaka 600 sasa ndipo anaikuja mtu anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam barani Arabu kule Uarabuni. Anaibuka mtu Anakuja kuwafundisha watu habari ya imani ya wana wa Ibrahim. Sasa ugomvi uliopo baina ya Waislamu, ya Wakristo na Wayahudi ni swala la kufa na kufufuka. Lakini pia kuna ugomvi baina ya Wakristo halisi na Wakristo ambao si halisi juu ya nature of God. Je, ni Mungu watatu katika nafsi moja au ni Mungu mmoja? Kwa hiyo amekuta migogoro miwili katika imani ya wana wa Ibrahim. Mpendwa, huu ndio ukweli. Yaani wewe utaijua kweli na hii kweli itakuweka huru. Nabii Muhammad anakuja duniani, ukweli, picha ya imani ya wana wa Ibrahim ndiyo hii. Sasa sikiliza nini alichofundisha. Aliegemea wapi? Aliegemea kwa Wayahudi kwamba Yesu hakufufuka na hakuwa Kristo yule mwana wa Mariam. Aliegemea kwa hawa Unitarian, aliegemea kwa hawa Trinitarian, aliegemea wapi? Tutasoma hii Qur'ani itatupa majibu. Pendwa, usiwe na wasiwasi, itatupa majibu hii Qur'ani ambayo imezaa asilimia 24 ya watu duniani leo wanaitwa Waislamu, wanaifuata hii, na asilimia ya watu 32 wanaitwa Wakristo, wanafuata Biblia, wanafuata hii Biblia. Kwa tuna vitabu viwili hapa ndugu yangu, tunataka hivi vitabu vituletee upendo. Mungu ameleta hivi vitabu ili tupendane. Mungu hajaleta hivi vitabu tuuane jamani. Sasa sikiliza vizuri nini kilichotokea hapa. Ndipo hapa sasa Mwenyezi Mungu anamfunulia Nabii Muhammad juu ya habari hizi. Hivi kama angelikuwa anahubiri angeelekea wapi? Lazima apate ufunuo kutoka kwa Mungu Baba, Mungu wa pekee aliyemtuma ampe ufafanuzi wa namna ya kuingia katika hii jamii. Qur'ani ndio inasema idh qala, pale Mwenyezi Mungu alipo. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza juu ya habari ya kufa, yani anazungumzia habari sasa za kundi la Wakristo na Wayahudi, habari za kufa, kwa sababu hawa Unitarian na Trinitarian wote wanakubaliana juu ya kufa na kufufuka, hawana tatizo na hili. Lakini akaanza kudiri na hili kundi la Wakristo na Wayahudi, hawa wanaokubali akufufuka na hawa wanaosema amefufuka, akaanza na hawa. Qur'an nasema idh qala Allah, kumbuka pale Mwenyezi Mungu aliposema akaita, ya Isa, ewe Isa bun Maryam, inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha, warafiuka ilayya, na nitakunyanyua kwangu mimi, wamutahiruka minalladhina kafaru, na nitakutakasa na wale waliokupinga. Hii ndio tafsiri sahihi ya maneno haya yaliyopo ndani ya Qur'an. Inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha, yani utakufa. Warafiuka ilayya, kisha nitakunyanyua uje kwangu. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya Kiarabu kwa Kiswahili. Sasa nini maana yake? Nitakuja kueleza.